Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Holystar.
Orista.
Yeah.
Umechukua muda gani kujuana na Sister FEY?
Na kama wiki 3 na siku. In short ndo tunamaliza mwezi.
Namaliza mwezi kwa sasa hivi.
Yeah.
Kuna watu wanadhania kwamba maybe hii ni project ambayo mpya kwa sababu ni msanii pia. Na yeye pia ni msanii. So wanaona kama vile ni kiki ambayo mnatengeneza kati yenu.
No, hii sio kiki. No, mara kwanza nimechukia kitu kama hichi kwamba watu kuingilia mapenzi na kusema sijui mdogo. Una uhakika gani kama mimi ni mdogo? Mimi kweli, unajua tusilaumu akili zetu, tunacholaumu ni moyo. Umeona? Moyo ukishapenda umependa. So hauwezi, ndio maana unakuta wengine wanajiua kwa ajili ya mapenzi. Ndio maana unakuta mtu mzima amempenda kipofu, sio kama hajaona wengine ameona, lakini kuna kitu amekipenda kutoka kwa nani? Kwa yule kipofu. So mimi naona ni kawaida kwa mimi kuwa na mke wangu hapa, sio kiki wala nini, ni jambo la kawaida.
Mara ya kwanza kati anakufuata wewe kwamba nakupenda na nini na nini na nini. Mlikutana wapi kwa mara ya kwanza na Sister FEY?
Yeah, mimi nilimfollow, umeona, nilivyomfollow tukawa tuna chat like friends, ndio ilikuwepo nakumbuka sijui kwa tarehe ngapi, akaniambia njoo Dar, akanitumia nauli, nikaja. Nilipokuja tukaendelea, ndo akamenifungukia kwamba hivi na hivi na hivi, akampea fresh. Mimi nikarudi Mbeya, ndo saizi nimerudi huko.
Kwa hiyo ni mtu wa Mbeya.
Yeah.
Na umekuja huko kwa ajili ya Sister FEY.
Yeah.
Kitu gani kingine ambacho unakifanya hapa mjini kuhakikisha kwamba una sustain?
Yani
Yaani kitu kingine ambacho unakifanya hapa mjini au umekuja tu kwa sister kwa sababu umekuja permanent au umekuja tu kwa sasa hivi then utageuka tena Mbeya?
yeah, nimekuja kwa sasa hivi afu nageuka Mbeya. Mbeya nakaa siku mbili nita South, afu nitoka South narudi Mbeya tena. Japokuwa anaonekana kwamba hivi muuni sana, lakini sio. Sometimes anapenda utani, joking, ila ndo hivyo. Afu kingine tunaishi fresh, sio kama wengi wanasema kwamba amenizidi umri, lakini hamna. Kunizidi umri sio cha, yani sio kwamba kinaweza kikasababisha mapenzi yetu yaweze kuharibika, no. Ila sema hiyo inanipa changamoto mimi nijue jinsi gani nafanyaje naishi naye, umeona? Vitu kama hivyo.
Oh, Sister FEY, kwa upande wa nyumbani ulivyoambia kwamba upo kwenye mahusiano na mtu huyu na huyu na huyu, walichukuliaje? Kwa sababu tunaona hapa sister yako amempigia simu Sister FEY na kuanza kumtukana na nini na nini na nini. Nyumbani inakuwaje?
Ya nyumbani wanajua na mpenzi, lakini hawajajua kama amenizidi umri, umeona? So mwisho wa siku tutakaa familia, tutaongea fresh, tujue tunafanyaje. Kwa sababu mambo kama mambo yanamalizika na yanaweza kaongeleka akamalizika.
Kwa upande wa video ambayo ina trend ile kwenye Instagram na nini na nini, utakuwa bado hujaona kabisa kwamba upo na Sister FEY?
Video mwenyewe sijaiona.
Unaona video?
Maana sina bando hapa.
Haujaona? Mbona Sister FEY amesema kwamba ulikuwa uipendi, hujapenda hiyo video ambayo imepostiwa?
Yeah, sijapenda hata kuangalia, sijaiangalia. Kuingia hivi niangalie, sijaingia kwenye nanili yake.
Na mtegemee project mpya lini? Kwa sababu pia ni msanii.
Kwa saizi sina.
Na sasa hivi ana project.
Sina.
Lakini itakapokuwa tayari basi
Yeah, ikiwa tayari ataiachia.
na hapo haina noma.
Sawa sawa.
Niwatakie mapenzi mema.
Sawa sawa karibu.
Sister FEY amesema kuna ndoa inakuja. So msije mkatuzingua tunaambia kwamba ni project.
Ya ndoa ipo na mipango mingine ipo, sasa kumpeleka mwanetu shule, si unajua? Inabidi akasome international, vitu kama hivyo. Alafu sisi tuendelee na shughuli nyingine.
Na wamekutana wote Rastafari. Ndani hamna nyama inavyoonekana. Eti Sister FEY, tutapata nyama kweli ndani kwenu?
Hamna.
Ila
Ndio tulia,
sema Rasta.
tunakula mchuzi.
Mchuzi tu na supu supu na mboga za majani.
Na supu, unajua? Na pweza tunapweza. Pweza samaki, pweza sio nyama. Na pweza tunakula.
Sisi huko pwani unajua Mbeya pweza ni kitu cha ajabu, hamna kwanza kule pweza, ila huku pwani sisi pweza na matumizi yake. Kwa hiyo tunaomba ukinywa pweza, haswa mchuzi wa pweza, watu wahakikishie. Sister FEY, baada ya mwaka mmoja mimi nitakuja tena hapa.
Ufanye nini? Yaani sitaki waandishi, hebu ondokeni.
Nitakuja tena hapa. Nimkute nakwambia.
Mkute nani?
Nimkute huyu jamaa, sio kaniambia tena haja shaudigi zake Mbeya, maana wote huyu tunamjua sisi Sister FEY.
Bwana, msimuogopeshe pesa.
Hatukukopeshi, tunakwambia ukweli, tunamjua sisi Sister FEY.
Nyinyi mtanifuata, mtanifanya nikong'otwe.
Huyu mpige, lakini akiona imezidi, bro, ule mlango utaona mdogo.
Mimi nakwambia tunamjua Sister Fey. Eh bana, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana bwana shemeji bwana, karibu Dar es Salaam. Sisi tupo hapa bwana. Utuzoee, ukituona popote usitukimbie. Maana tumeona tumekuja hapa unaanza na nini na nini, tulia. Hayo ulisikia yote usije ukasikia tena umempiga tena, au sio?
Ah, sawa sawa.
Haina noma mzee. Sister Fey.
Bye.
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 Una neno lolote la kutuambia mimi kuambia mashabiki wako?
Ya, mashabiki wangu napenda kuambia kwamba nawapenda na waheshimu kile ninachokifanya.